Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Mnene TV, nawakaribisha sana katika somo letu la siku ya leo, ambapo tunaenda kujifunza juu ya mambo yanayohusiana na maombi ama mambo yanayohusiana na maombi. Kwanza na tuombe. Unayetupenda na kuturehemu, tufundishe yanayofanywa na yanayopaswa kufanywa kulingana na maisha na siku ambazo tulisho kwa sasa, kupitia Kristo naomba na kuamini, amen. Wanaonisikiza kutoka mbali, nataka niwaambie ya kwamba Yesu anazungumza kila siku na anatuita ili tuweze kuwa watu waaminifu kwake. Siku moja katika kitabu cha Mathayo 6 aya ya 6, Yesu akawaambia wanafunzi wake, tena msalipo msiwe wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na pande za njia ili waonekane. Amini amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia ndani ya chumba cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hivyo unakuta ya kwamba Mungu anatuambia ya kwamba katika kusali kwetu, hebu tuwe watu ambao tutakuwa tunafanya maombi yetu kwa siri. Tusio watu ambao wanajionyesha, tusio watu ambao maombi yetu ni ya kujionyesha mbele za watu. Tuwe watu ambao watakuwa tayari kuzingatia nini Mungu anasema katika maisha yetu. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao udhani watasikiwa kwa sababu ya maneno kuwa mengi. Basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua mahitaji yenu hata kabla hamjayaomba. Hivyo basi tunaambia ya kwamba Mungu ambaye ni Baba yetu ana uwezo wa kutambua matatizo yetu hata kabla hatujaomba. Hivyo basi nawashauri ya kwamba Yesu anasema tusipayuke, yaani tusizungumuze maneno kwa kurudia rudia. Kama umesema kitu, wacha kurudia rudia. Kwa mfano, kuna wimbo mwingine na shangaanga watu wanaimba aje, sijui Yawe ni Mungu, Yawe ni Mungu. So once you say Yahweh, you mean God. So once ukirudia rudia rudia inakuwa kama dhiaka. Kwa hivyo tunaambia ya kwamba tusiwe watu kama wa dunia, tu watu ambao wanaenda straight forward, wanakuwa specific, nini wanatafuta kwa Bwana, nini wanaenda kuomba kwa Mungu, naye Baba wetu wa mbinguni tunaambiwa ataweza kutusikia. Ndipo Yesu alipomalizia akawaambia jinsi ya kuomba ni jinsi hivi, ama aya 9 inasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamea wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hivyo basi unasikia maneno hayo yakisema ya kwamba Baba ambaye anapaswa kuombwa ni Baba aliye mbinguni, na jina ambalo linapaswa kutukuzwa ni la Baba aliye mbinguni, na ufalme ambao unapaswa mapenzi yake kufanyika ni wa ule ulio mbinguni. Na hivyo basi uombe Mungu ya kwamba kama Baba, kile ambacho anataka kiweze kufanyika katika maisha yako. Omba Mungu riski, ombea jirani yako riski, alafu baadaye unashauriwa na Yesu ya kwamba omba Mungu akusamee dhambi kwa sharti hili, kama vile unavyowasamee wanaokosea. Kama wewe usamii dhambi, nataka nikuambie haina haja hata uombe msamaha. Wanaosamehewa dhambi ni wale ambao wanasamea. So kwa hivyo kama wewe hauko katika kundi ambalo linasamea dhambi, au usijisumbua hata kuomba msamaha, kwa sababu Yesu anatoa sharti kama vile tunavyowasamehe wengine. Omba Mungu akulinde na yule mwovu ambaye anatutia majaribuni na akuokoe na yule mwovu. Ndiposa leo tumejifunza ya kwamba kama tutaomba kwa njia ambayo inafaa, Yesu anatuambia nini katika habari ya 7:7 Mathayo? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo unakuta ya kwamba Yesu anatuahidi ikiwa tutaomba kwa imani, ikiwa tutaomba kwa jinsi ipasavyo, Yesu anatuambia Mungu yuko mbinguni na yuko tayari kutusikiza, yuko tayari kutujibia maombi yetu kadri na jinsi ambavyo tunaweza na jinsi ambavyo tulivyoomba, kama vile tumepata katika kitabu cha Yohana 7 mstari wa 7 na kuendelea. Leo Mungu anatuita wito akituambia nini katika kitabu cha Yeremia 29 aya ya 13. Kisoma kitabu cha Yeremia 29 aya ya 13, neno la Mungu linanena na kusema, nataka ufike hapo Yeremia. Tumishi, popote pale ulipo, fungua Biblia yako, fika katika kitabu cha Yeremia. Yeremia ni ngapi? Yeremia ni 29 aya ya 13. Biblia ambayo ni neno la Mungu, pumzi uhai, inanena na imeandikwa na kusema, nanyi mtanitafuta na kuniona, kwa sharti ili mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kama wewe unatafuta Bwana ukiwa na plan B, unatafuta Bwana kwa sababu labda unasema wacha nione kama Mungu atanisaidia. Mungu anasema mutanitafuta na mutaniona ikiwa tu mutanitafuta kwa moyo wenu wote, bila kubakisha sehemu yoyote ya kutegemea mwanadamu. Ndiposa Yeremia anapoandika katika habari hizi anasema katika 11, maana yanajua mawazo ninaowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Hivyo basi nyinyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mungu anasema ya kwamba mtakaponiita, mtakaponiomba, mtakaponitafuta, mimi mutaniona. Ikiwa mutanitafuta na kuniona kwa sharti hili, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kutoka moyoni, kutoka moyoni kwako unaamua kupoteana maisha yako kwa Bwana. Kuna wakati mwingine huwa tunapitia hali ngumu, tunateseka, tunapambana na mambo ya kutafuta karo, tunapambana na mambo ya kutafuta chakula, tunapambana na mambo ya kutafuta hata vyakula, tunatafuta kila kitu, tunapambana na matatizo ya ndoa. Suluhisho liko kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko tayari kusaidia yoyote ambaye anamtafuta kwa moyo wake wote. Mungu hajawahi muacha mja wake kama yeye ataamua kujikita, kuamua kunenda kwa Yesu kwa moyo wake wote. Leo nataka niombe na mtu ambaye anasema, Mungu, ninahitaji la ndoa, ninahitaji la familia, ninahitaji la mahusiano. Kama ni kijana unatafuta mpenzi, kama ni mwanafunzi unatafuta karo, kama wewe ni mwanabiashara unatafuta kunawiri kwa biashara yako. Nataka niombe na mtu kama wewe, nikiamini Mungu wa mbinguni yuko tayari kusikiza na ataweza kusikia na ataweza kujibu maombi yako. Kama ni ombi lako hilo ya kwamba unatafuta Bwana kwa moyo wako wote, naomba uweze kuamini na tuweze kuomba. Mfalme wa mbingu na Mungu unayefanya kazi katika kiti cha enzi, tunaendelea kukusifu na kulimidi jina lako kwa nafasi ambayo umetupatia. Kuna wenzetu ambao wanapambana na hali ngumu ya maisha, kuna wengine wanapambana na hali ngumu ya kukosa chakula, kuna wengine wanapambana na hali ngumu ya kukosa mahitaji. Wote wakirimie na wapatie kila kitu ambacho mtu anahitaji kwa utukufu wa jina lako. Mungu wa mbinguni, endelea kutufungulia barabara, endelea kutuonekania kwa kila jambo. Tembea nasi kuanzia sasa. Yoyote yule amelemewa na mizigo na matatizo ya dunia hii, ewe Bwana, mkirimie na umpatie pumziko la ajabu kupitia Kristo, naomba na kuamini, amen.